Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tuna neno la Mungu ambalo tumeliandaa kwa ajili ya mafundisho. Leo tunaenda kuangalia kwamba hawa sita ndo maadui wakubwa na wanaopiga vita maisha yako. Hawa sita ndo maadui wakubwa wa hatima ya maisha yako. Ukiweza kuwashinda, kuwakwepa na kuwazuia wasiathiri maisha yako, nakupa uhakika hapa duniani utapita kirahisi, utamwona Bwana na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Adui wa kwanza ni hofu juu ya vitu visivyoonekana. Hofu juu ya vitu visivyoonekana. Wakristo wengi na wanadamu wengi tuna hofu ya vitu visivyoonekana. Tuna mashaka, hivi kweli tutafanikiwa? Tuna mashaka, hivi ugonjwa fulani utaondoka? Tuna mashaka, hivi tutapata watoto? Tuna mashaka, hivi tutapata kazi, tutapata cheo? Lakini Mungu ametupa solution ya hayo yote kupitia Waebrania 11:1, anakuambiaje? Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa vile vitu ambavyo havionekani una hofu navyo, jenga imani kwamba kama ni vya kukuumiza haviwezi, lakini kama ni vizuri utavipata. Unapojenga imani hiyo, umepata tiketi moja kwa moja kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu au Yesu anaponya, anabariki, anafungua, anafanikisha kwa jinsi ya imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini kitu cha pili, adui yako wa pili ni imani yenye hofu, mashaka na bila imani. Ndio maana Mungu Yesu Kristo akawaambia wakina Petro, akawaambiaje? Kwa sababu ya upungufu wenu wa imani hamwezi jambo lolote. Nini kimekutia shaka? Petro alikuwa anatembea juu ya maji, lakini alipoona hofu akazama, imani ikaondoka. Kwa hiyo hofu ni adui mkubwa wa imani. Mashaka ni adui mkubwa wa kukatisha tamaa. Watu wengi ambao hawaanzishi biashara, hawamwamini Mungu, hawafanikishi kwa jinsi ya roho, au wanaomba maombi hayajibiwi, ni kwa sababu wanatawaliwa na imani za hofu. Una mashaka, huamini kama Mungu atatenda, huamini kama Mungu atafanikisha, huamini kama utalivuka hilo, huamini kama utapata kazi, huamini kama utapata mtoto. Lakini leo ukianza kujenga imani yako bila kutindika, nakupa uhakika utamwona Bwana. Watu wengi nimewashauri, watu wengi nimewaombea, watu wengi wamejiunga na madhabahu haya, wameanza kubadili historia ya maisha yao. Leo ukiwa mwanadarasa kwenye madhabahu haya, Mungu lazima aonekane kwako. Lakini kitu cha tatu, adui wa tatu ni watu wanaojileta karibu zaidi kutaka kujua siri zako za ndani ndani ya muda mfupi. Ndio maana maandiko ya matakatifu yanasema, ukisoma Mithali, kwamba mtu yule atengenezaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Lakini pia Mungu akazuia akasemaje, ukipeleka mguu kila mara kwa jirani yako unakuja kuleta uchonganishi. Kwa Mungu anahitaji uishi maisha ambayo unaweza muda mwingine, si kila wakati una interact na watu, si kila wakati watu unaweka karibu, unawapa siri zako za ndani, unaweka wazi. Mungu anavyosema uwapende watu, hasemi kwamba ujikombe kwa watu na kuamini watu, hapana. Akisema uwapende watu, ina maana alisema usiwachukie na uwapende kwa namna gani? Ina maana usiwabebe moyoni, usiwachukie, usiwe na hasira nao, usiwawazie mabaya, usiwe na usiwaonee wivu, usijilinganishe nawe, ishi maisha yako. Kwa sababu ukiangalia watu ambao walikuja kuwadhuru ni wale watu wa karibu, na maandiko yanasema adui yako ni wa nyumbani kwako. Chukulia mfano Samson, alikuja kuuawa na nani? Na Delila, ambaye ni nani? Ni mke wake, ni mpenzi wake. Chukulia mfano Yusufu, alikuja kuuzwa na wakina nani? Ndugu zake. Chukulia mfano Kaini, alikuja kumuua Abel. Kwa watu wengi ambao wamekuja kuwa maadui wa watu ni wale watu wa karibu. Chukulia mfano aliyemsaliti Yesu ni nani? Ni Yuda, ambaye alikuwa ni rafiki wake mkubwa kuliko hata marafiki wengine. Kwa hiyo ukitengeneza marafiki wakaja karibu zaidi, ndio unatafuta watu wa kuja kusoma udhaifu wako, kusoma maisha yako na kuja kuyaangamiza.
Lakini maadui wa nne ni maadui wale watu ambao wanakusema kwa siri, kukuchonganisha. Kuna maadui ambao kimya kimya wanakuchonganisha kwa watu, kimya kimya wanakunenea mabaya, kimya kimya wanakuchongea, iwe ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye familia. Watu wale ni watu hatari sana kwenye maisha ambao wanakuwa wanalenga kukuangusha, kukuumiza na kukuteketeza. Watu wale ni watu ambao wanaenda maisha ya siri, wanawaza uharibifu. Mfano, chukulia mfano akina Kaini, yeye alifanya uharibifu kwa ndani. Akina Yakobo anamfanyia ndugu yake Esau, wanafanya plani na mama yake kwa chini kabisa. Kumbe maisha yako unaweza ukute unaishi, una watu unawaamini, muda mwingine unawapenda, muda mwingine umeweka karibu, lakini kumbe wao wana mipango ya siri ya kutaka kukuangusha. Ndio maana maandiko yanasema wapende watu wote, lakini usimwamini hata mmoja. Waheshimu watu wote, lakini usimwogope hata mtu mmoja. Lakini tano, kukosa maono, ndoto na malengo ni kitu ambacho huwa watu wengi hichi kinakuwa ni adui mkubwa. Unajua, uwezo ukapiga hatua, uwezo ukafika mbali, uwezo ukawavutia watu muhimu kwenye maisha kama hauna maono, hauna ndoto, hauna malengo. Ndio maana maandiko yanasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia, na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kumbe kitu maono, ndoto ni vitu vya msingi. Ndio maana ukisoma Ayubu 33:14 hadi 16, Mungu anakuambiaje? Na wafundisha mimi mwenyewe kupitia maono na kupitia ndoto na usingizi wa usiku. Kwa kumbe Mungu ameachilia ndoto na maono kwa ajili ya sisi tufike mbali. Kwa usipokuwa na maono unakuwa ni adui wa maisha yako, adui wa mpango wa Mungu, adui wa makusudi ya Mungu hapa duniani. Lakini cha sita ni watu wanaokuchukia. Kuna watu hapa duniani hata ufanye mema vipi watakuchukia, hata ufanikiwe vipi watakuchukia, hata usiwaongelee vipi wao watakuchukia tu. Kwa watu wanaokuchukia ni kwa sababu gani? Wengine wana wivu juu yako, wengine wanakuwazia mabaya, wengine wanahisi kwa nini wewe ufanikiwe wao wafeli, wengine wataona kwa nini wewe ni mdogo lakini uko juu yao. Wengine wanaona kwa nini wao walishindwa kitu fulani lakini wewe umekifanikisha. Wengine wataona kwa nini wewe si wao. Kwa neema uliopewa watataka waiondoe. Ndio maana Yuda alimchukia Yesu kwa sababu alitaka neema ile aiondoe kwa wale. Lakini pia yule Yesu mchawi, Yese mchawi ambaye alikuwa anaitwa Simoni mchawi, yeye aliona neema juu ya kina Petro akawachukia na akawa anataka wamuuzie ile neema, aiondoe ile neema kwa kina Petro ya uponyaji na miujiza. Kwa kumbe kwenye maisha yako usipokuwa makini na watu, utaweza kukuta unapoteza uhai, unapoteza mwelekeo au unapoteza maisha kwa sababu ya watu fulani ambao wanakuchukia. Kwa ndo maana maandiko yamesema ishini na watu kwa hekima na akili. Asiye na hekima amwombe Mungu awapae hekima, kwa sababu hekima ndio itakusaidia uweze kuwakwepa maadui na kuwashinda kirahisi, bila kusahau maombi na kumtanguliza Mungu kila wakati na kusoma maandiko matakatifu. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.